Zoa TV tunazidi kuhakikisha kuwa mambo mazuri yote unayapata hapa ndani ya Zoa TV. Mdogo mdogo tunazidi kuelewana, taratibu tunazidi kupatana vizuri, tukizidi kuhakikisha kuwa taarifa zote kale unazipata hapa. Siku ya leo nimekuja ili nikujuze kuwa kuna namna kidogo ukifanya mistake kwenye maisha inaweza kukudondosha. Kwa nini? Ni kwa sababu kupitia kwa ndugu yetu Mwijaku. Mwijaku bana alikuwa yupo kwenye platform nzuri, alikuwa anaonekana sana na viongozi wa serikali na vitu kama hivyo. Sio kwamba sasa hivi haonekani, lakini pia ile hadhi yake kidogo imeshuka baada ya wale wadada kuonekana wanamgombania na wanampiga kwa sababu ya mambo ambayo yaliendelea. Kweli mke wake hakumwacha, lakini kuna sifa fulani ambayo imepungua hata kwenye viongozi wa serikali. Ukiangalia hata tuzo ambayo Baba Levo amepokea juzi, hakuna mshindani mwenzake, kwa sababu unaweza kuangalia namna gani mambo yalivyo. Siku zote tunaweza kusema unaweza kuwa huko juu, lakini muda sio muda ukashangaa umeshuka ghafla kulingana na vitu ambavyo unavifanya. Sasa kwa Mwijaku ndo kitu ambacho kimemkuta. Alitumia kuwa kwake juu kama star, akatumia vibaya, akawa anatembea na wanafunzi hivyo na hivyo, lakini yote kwa yote tumekuja kuangalia pia swala ambalo limemkuta kwa sasa hivi. Kibiashara pia tunaweza kusema hajayumba sana, lakini taratibu tunazidi kuona kuwa ana delay. Hata ukiangalia vitu vyake sasa hivi anavyopost kwenye ukurasa wake wa Instagram, unaweza kusanuka kabisa kuwa swala hili limeingia maji. Lakini kitu kingine ni kwamba hana upande, na hicho kinasumbua watu wengi sana kuishi naye kwa akili, kwa sababu ni mtu ambaye anakula kote, yupo huku, yupo kule, yuko kule, na wanakuwa na wasiwasi wake mkubwa sana. Lakini Harmonize pia tunakumbuka siku moja alishawahi kuzungumza wakati anafanya interview na ndugu yetu Millard Ayo, alizungumza vizuri sana na kusema bana, hey, mtu ambaye aliteseka sana kumjua na kumfahamu ni ndugu yake Mwijaku. Kwa nini? Ni kwa sababu yupo huku muda huu, kesho unamuona yupo kule, kesho kutwa unamuona yuko kule. Akazungumzia mfano mzuri sana ambao alizungumza kuhusiana na swala zima kuwa aliwahi kukaa naye usiku kucha akihangaikia tiketi ili wasafiri wote kwenda nje ya nchi, lakini baadaye tiketi ikakosekana, wakaondoka wao na Wolper. Maisha mengine yakazidi kuendelea, lakini muda sio muda akashangaa yupo upande mwingine, anazidi kula maisha na vitu kama hivyo. Akashtuka, mbona huyu jamaa kama ananichora vile? Lakini yote kwa yote ni namna ambavyo anaishi. Lakini akasema kuwa mtu mnafiki ni kwamba ameamua kujitenga na upande zote mbili, hataki kugombana na huku, hataki kugombana kule, ni maana kwamba anataka kuwa neutral, maana kwamba akae katikati wa wote. Lakini ile swala la kuwa mnafiki siku zote linaweza kukusababishia madhara makubwa sana. Heshima ambayo sasa hivi Baba Levo anaipokea kwenye jamii ni kubwa kuliko ile ya Mwijaku, kwa sababu ya namna ambavyo ndugu yetu Baba Levo ameamua kujiseto sehemu moja. Anajulikana kabisa yuko upande wa Diamond Platnumz na hakuna wa kumtoa. Hicho ndo kinachosababisha hata viongozi wengi wanazidi kumwamini na kumpa ambassador, maana kwamba yeye ni mtu ambaye anatangaza mataasisi mbalimbali makubwa na vitu kama hivyo. Lakini Mwijaku kuna kitu ambacho anatakiwa ajifunze kupitia kwa Baba Levo, hata kama yeye ndo alitangulia kwenye masuala ya uchawa, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa uchukue tu kwa mtu ambaye amekuzidi kidogo. Ukiangalia hata tuzo pia hazijamuendea kabisa Mwijaku, ni kulingana na jinsi ambavyo yupo yeye. Lakini ukija kuangalia kwa ndugu yetu Baba Levo, nadhani kuwa tuzo aliyopokea juzi ni tuzo ya pili tokea aanze shughuli yake hiyo, na tuzo ya kwanza alipokea, alitembea nayo kila mahali. Hii ya pili sasa hivi ameshaizoea, kwa hiyo ameiweka ndani na maisha mengine yanazidi kuendelea. Jiulize, je, wewe uko upande gani? Lakini kuna kitu ambacho unatakiwa ujifunze kupitia kwenye story ya ndugu yetu Mwijaku pia. Kuna wakati unatakiwa uchague upande ili ujulikane upo wapi. Hicho pia ni kitu cha msingi sana. Msimamo ni kitu cha muhimu kwenye maisha ya kila siku. Kijana mwenzangu, tuwe na msimamo, kwa sababu hiyo inaweza kusababisha muda wowote ukadondoka na ukajikuta uko chini. Hii ndio Zoa TV, tuzidi kuhakikisha kwa familia na maisha mengine yazidi kuwa poa mdogo mdogo. Tunazidi kuhakikisha kwa mambo yote mazuri unayapata hapa. Hakikisha unamshtua rafiki yako pia, unamwambia kuna chimbo ambalo tunapata maarifa mazuri, lakini tunapata story mbalimbali ambazo zimetokea mjini. Lakini amini kwamba kila kitu kinawezekana kwenye maisha. Ibona, enjoy.